Hii tupokeeni CBC. Kwingineko ni kwamba kinara wa ANC Musalia Mudavadi pamoja na viongozi wa Magharibi watakutana uso kwa uso siku ya Jumapili kwenye hafla ya kutawazwa kwa askofu wa kwanza wa kike kuchaguliwa nchini katika eneo la Butere, kaunti ya Kakamega. Ubabe ukitarajiwa hususan kipindi hiki ambacho wagombea wote wa urais wanajaribu kila mbinu kushawishi jamii ya Mulembe kuwaunga mkono. Kinara wa ODM Raila Odinga akiwa katika eneo la Rarieda, Siaya, amejitetea kuwa hajaanza kampeni za urais, ila anachofanya ni kuuza tu sera zake na kuunganisha taifa.
Deputy President Daktari William Ruto.
Ngoma ya siasa za uchaguzi wa urais za mwaka 2022 inaonekana kushika kasi na kupata mapigo ya juu. Viongozi mbalimbali walio na nia ya kutaka urais wakionekana kulenga sana eneo la magharibi kutokana na wingi wake wa kura.
Tumekubaliana hatutaki ugomvi. Siasa ya Kenya, hatutaki tena siasa ya kugawanya wananchi.
Naibu wa Rais William Ruto, licha ya kupunguza kwa muda ziara zake katika eneo hilo siku za hivi karibuni, amekuwa akizuru eneo la magharibi kujipigia upato na kutafuta uungwaji mkono. Wandani wake wakisema anapanga msururu wa ziara maradufu eneo hilo. Kinara wa ODM tayari akiwa ameanza ziara ya siku mbili eneo la magharibi kuwashawishi wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono katika safari yake ya Ikulu.
Amani
Ziara iliyokashifiwa kwa madai kuwa alikuwa akiendeleza kampeni zake licha ya mikutano ya kisiasa kufutiliwa mbali kutokana na msambao wa korona.
nitatangaza hivi karibuni tu. Mimi nikiona kama nyinyi mnakubali, nitaangalia sasa. Mnakubali? Nataka niendelee?
Ila siku ya Jumapili ikitarajiwa kulifanya eneo la magharibi kuwa uwanja wa mwenye nguvu mpishe, ambapo Raila Odinga, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, katibu wa COTU Francis Atwoli na viongozi wengine wa magharibi watahudhuria hafla ya kutawazwa kwa askofu wa kwanza wa kike wa kanisa la ACK katika eneo la Butere.
Ati paka wetu awe kwa ballot. Akiwa kwa ballot hiyo ndio kupiga kura. Ballot si shida.
Hata hivyo, kinachosubiriwa ni kuona jinsi Musalia Mudavadi aliyetangaza wazi kugombea urais atakavyouza sera zake mbele ya Odinga, siku chache baada ya kusisitiza kuwa hawezi kufanya kazi na Odinga ama Ruto maana wana jazba za juu.
Ukiangalia sura ya Ruto, hasira. Ukiangalia sura ya Raila, hasira. I'm asking you Kenyans, when you look at me, do you see anger? Do you see bitterness?
Wengi wakitaka kufahamu ikiwa jamii ya Mulembe itamuunga mgombea kutoka eneo hilo au hali itakuwa tofauti.
Kenya is for everybody. People will have to come together. People will have, and nowadays no one party can tell you it will lead this country. Don't just say, are you going to support Aluya, sir? And when I do that, before I go down here in this stream of ours here, that person has disappeared in the thin air.
Jamii ya magharibi imeonekana kuvutia sana wagombea wa urais kutokana na wingi wa wapiga kura wake wanaotarajiwa kuongezeka maradufu katika uchaguzi wa mwaka 2022 baada ya sensa kuonyesha jamii hiyo ina wingi wa watu takriban milioni 9 na laki 8 nyuma ya jamii ya Wagikuyu.
We have Luyas in other political parties. We have Luyas in UDA. So let people negotiate. When they agree, they say this is the person we are going to rally behind. Then we will come here and tell you.
Siku ya Jumamosi, kinara wa ODM akiwa katika maziko eneo la Rarieda katika kaunti ya Siaya akijitetea kuwa hajaanza kampeni zake na kile anachofanya ni kuuza sera zake. Eneo la magharibi litasalia kuwa ngome ya ubabe wa kisiasa baina ya wagombea wote wa urais, na kinachosubiriwa ni kuona ikiwa jamii hii itaweza kusimama na mgombea mmoja au itaweza kugawanyika katika misingi tofauti ya kisiasa. Willis KTN News, Kakamega.
Naam, na rais wa taifa la Estonia Kersti Kaljulaid hii leo amezuru msitu wa Karura.